Welcome back to Weekend at 1. My name is Dennis Aseto at exactly 18 minutes after 1 o'clock. Now we go to Kajiado, where One Kenya principals KANU's Gideon Moi, Wiper's Kalonzo Musyoka are in Kiserian in Kajiado to drum up support for the outfit. We cross over to listen in to Ole Lenku, who is the Kajiado governor, who's speaking at the moment.
Nilichagua kwa 98%. Kwa hivyo mimi najivunia hapa kama bedroom ya Ole Lenku Kiserian. Wapendwa, ni ukweli. Na ndio leo niko na furaha nikisimama hapa nikijua nakuja kuwafungulia soko, nikisema hospitali yenu ya Naromoru tumefungua, na nikisema watu wa Malori tunawapelekea bus park pale, na ndugu, Mungu ametuonekania. Juzi niliwaeleza Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta anapanga serikali ya 2022. Na hiyo mpango ya serikali ya 2022, kama familia ya Jubilee tutakuwa na marafiki wetu. Na marafiki wetu ndio hawa mnawaona hapa. Hawa ni marafiki wa Uhuru Kenyatta. Si nyinyi ni watu wa Uhuru? Sisi si ni watu wa Uhuru? Hawa ni marafiki wake, watakaa pamoja watengeneze mpango ya serikali ya 2022. Nani anataka kuwa serikali ya 2022? Wapi mkono ya watu wa serikali ya 2022? Kwa hivyo mimi kama gavana wenu nawahakikishia nyinyi tuko serikali na tutakuwa serikali majaliwa. Niseme tu wale wakora wa uongo, wale wanatupiganisha hapa Kiserian, wale wanatueleza vitu haziwezekani, tukatane nao. Na kwa hivyo sasa mimi nataka nimuombe mtu wa mic ampatie Mheshimiwa Kalonzo atusalimie, tusikie. Baada ya hapo tusikie pia sauti ya Gideon Moi. Asante sana.
Asante, asante watu wa Kiserian. Leo ni leo. Mimi ni yule wenu Kalonzo Musyoka ambaye habanduki, achoki, azeeki. Hamjambo, lakini hebu nipe Wiper, Wiper. Nikisema one nation, munipe one people. One nation, one nation. Oka, one nation, Oka. Thank you. Oh, mnataka niangalie kwa kamera ya KTN. Tunawashukuru kwa kutuweka live. Tuwapigie makofi wana KTN. Basi kwa kifupi, asante ndugu yetu Gavana Ole Lenku. Wewe ni gavana mwenye kuaminika, huna urongo kwa roho yako na your own mie, na tunakukaribisha kwa Oka. Wangapi wanasema tukaribishe gavana kwa Oka? Usiharibu wakati. Mimi na ndugu Gideon Moi na ndugu Musalia na ndugu Weta tunaunda Oka, na nawapa salamu za Mheshimiwa Weta ambaye anaweza kuwasili hapa wakati wowote. Mnapokea salamu za Weta? Mnapokea salamu za Musalia Mudavadi ma DVP? Wangapi wanazipokea? Tumekuja kuabudu nanyi, na hakuna kitu chenye maana kama kuabudu. Tunawashukuruni sana watu wa Kiserian. Kiserian ni mfano wa Kenya. Hapa Kiserian kila kabila liko hapa. Nyinyi ni sura ya Kenya na nawapenda sana, na nyinyi muimarishe msimamo huo. Na tena hapa kwa junction hii ya Kiserian mambo makubwa na yenye umuhimu yanakatwa hapa. Wanaoka wanasema mkituamini mwaka ujao tutahakikisha kila mtoto Sio tu kutoka Kiserian bali Kenya nzima. Form 1 to form 4 atasoma bila karo. Hiyo tumesema. Tumesema walaghai hawa mabidhuli hawa wao wezi hawa wezi watakuja kusema hizo pesa waliiba na kuonga Wakenya walizitoa wapi, na sisi tunasema hizo pesa ni zenu, lakini wafisadi siku zao zimehesabiwa. Tumesema hata kina mama single mothers ambao wanalemewa na uzito wa watoto tutawasaidieni kabisa. Tumesema hata ushuru na Gavana Ole Lenku, mimi nakusifu, lakini usichoke, fanya mema kwa watu wa Kajiado na sisi tutasimama na wewe. Hapa nimeona Kiserian hata wapangie mambo ya kuwa na siwa ya maana, iwe na siwa, watu wanaweza kutumia flush toilets ili ionekane mahali pazuri. Nataka nitambue wana Wiper wako hapa, ndio mpatie Gideon Moi, si ndio? Pale pale kabisa kuna mama Mheshimiwa Joyce Kamene, County Women Rep ya Machakos. Hapo mwana engineer Nzambia, mjumbe wa Kilome. Alafu namuona huku nyuma spika wa kaunti ya Machakos. Ehe, na kule sijui ni nani amevalia kofia. Ai, ndio hawa wenyewe wengi wamevalia barakoa. Kwa hivyo wangapi wanasema njia ndio hiyo, na sisi hatutakubali wezi. Asante sana ndugu Gideon Moi, ngoja wasalimie.
Bas, bas, habari zenu wakaaji wa Kiserian, na habari zenu, habari tena, habari ya nyumbani. Bas, kama sijanena, ningependa nimpatie Musiti ataseme machache.
Wana Kajiado oye! Wana Kiserian oye! Leo ni leo, msema kesho ni mwa. Haya, haya, haya. Watu wa Kiserian oye! Muriega! Muriega rĩngĩ! Gũkũ nĩ mũciĩ, nĩtũraiguithania twĩ hamwe. Haya, sasa wacha niseme kwa wageni wetu, ngojeni, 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 ngojeni. Kwa wageni wetu ambao wametutembelea ni kwa sababu wanawapenda sana. Seneta Gideon tulifanya kazi na yeye nikiwa seneta wenu, na hata wakati hiyo tukaweza kupata mradi mkubwa wa sewerage ambayo hivi leo bado haijaendelea. Na mimi ninasema wakati mtanipatia niwe mjumbe wenu wa Kajiado North, hiyo siku 90 hiyo itakuwa imeingia. Ninataka niwaambie hivi, ngoja, ninataka niwaambie hivi, sisi watu wa Kajiado hatutabaki nyuma, na asante Gavana Lenku, umeshikana na wale ambao wanaenda kutengeneza serikali na twende pamoja. Hii Kiserian umeifanyia kazi na asante sana. Mungu awabariki sana, na mtuombee, muombee Gideon, muombee Ole Lenku, muombee Kalonzo, Uhuru wetu pia na hata Raila. Asante sana.
Bas, wakazi wa Kiserian, hamjambo tena, hamjambo. Tutingize, tutingize, usinione. Bas, yangu haitakuwa mengi isipokuwa kusema asanteni kwa kukuja kwa wengi, umati wenu kubwa. Ya pili, umesikia yale ambayo tutafanyia nyinyi, hasa wale ambao wanapora mali ya wananchi.
Wakati yao imefika, na unajua vile tutawafanyia. Si unajua? Unajua kazi yao ndio kunini? Kufanya nini? Kumaliza hawa wale wamepora mali ya wananchi. Umesikia vile tutawafanya kwa elimu. Secondary education tumesema itakuwa free. Umesikia? Kwa ushuru tutakata ushuru kwa nusu, 50%. Umesikia? Wananchi tukufu, iko mengi ambayo tutawafanyia. Tafadhali tukaeni imani, kwa amani, kwa umoja. Na ninashukuru Ole Lenku kwa kuhakikisha sisi tumefika hapa na tukae kama kitu kimoja. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki, na bado tutafika tuendelee na kazi. Asante sana.
One Kenya Alliance leaders there selling their agenda to the people of Kajiado, flanked by Senator Gideon Moi, Wiper's Kalonzo Musyoka and Governor Ole Lenku. It is on that note that we've come to the end of Weekend at 1. Don't go too far. Normal programming continues. Up next is Scoreline. Good afternoon.